Takribani nchi 9 kutoka barani Afrika zimethibitisha kushiriki kwenye Land Rover Festival 2024 inayotarajiwa kufanyika Oktoba 12 hadi 14 mwaka huu jijini Arusha. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambapo amesema maandalizi ya tamasha hilo yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 80, kuendelea kutoa wito kwa wanafamilia ya Land Rover kuendelea kujisajili kwa wingi ili kuweza kuvunja rekodi iliyokuwa imewekwa na Ujerumani kwa kuwa na msafara mkubwa zaidi wa magari aina ya Land Rover. Mkuu huyo wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kuwa washiriki wote wa Land Rover Festival 2024 watapata fursa pia ya kutalii bure kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha kwa kutumia magari yao, huku pia kukitengwa maeneo mbalimbali ya kuburudika pamoja na maeneo kwa ajili ya michezo ya watoto.
Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa iliyobahatika sana katika nchi yetu ya Tanzania. Nao furaha kubwa kuwaletea taarifa ya tukio kubwa la kihistoria la Land Rover Festival itakalofanyika tarehe 12, 13 na 14 ya mwezi wa 10. Maandalizi mpaka sasa yako vizuri na takribani nchi 9 zimethibitisha kushiriki katika namna ya kipekee ya kuonyesha magari ya aina ya Land Rover yaliyogawanyika kwenye mafungu matatu manne. Moja, kuna Discovery, kuna Range Rover, kuna Defender. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa kuna magari yaliyotumika kwenye kipindi cha Baba wa Taifa, nayo yatakuwepo kama sehemu ya kuonyesha series kuanzia ya kwanza, ya pili na ya tatu na kuendelea. Wengine wakajiuliza kwa nini mkoa wa Arusha umeamua kuandaa Land Rover Festival. Moja ya jambo muhimu wananchi mnapaswa kujua ya kwamba kila unapoona wageni fahamu unaona uimara na ubora na kichocheo kikubwa cha uchumi katika mkoa husika. Shukuru sana wanachama wa klabu mbalimbali zilizoko ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kwa namna ambavyo wameitikia na kuendelea kusajili wanachama wao, na usajili huu ni bure, na lengo la kusajili ni kwamba tuna ndoto kama taifa ya kuvunja rekodi ya Guinness iliyoandikwa na Ujerumani kwa kuwa na magari 632. Sisi mkoa wa Arusha tunataka kuwa na magari 1000. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapojisajili si kwa sababu tunataka tukutambue tu, kwa sababu tunataka tuvunje rekodi. Kwa hiyo naomba uendelee kujisajili, uwe sehemu ya wavunja rekodi wanaoandika historia katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa kuwa na paredi ndefu kuliko paredi zote duniani za magari ya kampuni aina ya Land Rover. Pale tulivyojipanga katika siku ya paredi tutakuwa na wanyama. Kama umeshawahi kushuhudia mambo ya Sabasaba au mlishawahi kushuhudia maandalizi ya TANAPA, tutakuwa na wanyama wa kutosha watakaoonekana pale. Tutakuwa pia na mafundi wote wakubwa wa magari aina ya Land Rover watakuwa na sehemu ya kudisplay, lakini pia tutakuwa na nafasi nzuri sana nzuri sana ya kuwa na michezo ya watoto, kwa sababu wanaokuja hawa katika mkoa wetu wa Arusha watakuja pia na watoto. Wengine anakuja na rafiki, anakuja na ndugu, anakuja na watoto. Ni sehemu mojawapo kubwa sana ya kuja na familia, marafiki kwa ajili ya kufurahi pamoja. Kwa hiyo kwa namna nyingine tutakuwa na michezo mingi ya watoto, lakini sambamba na hilo tumejipanga pia, hakuna mkoa wowote duniani maarufu kwa nyama kama Arusha. Kwa hiyo mjiandae pia kula nyama za kutosha kuhakikisha kwamba kwa kweli siku hiyo tarehe 12 siku ya parade itakuwa ni siku ya hatari. Lakini siku ya 13, tarehe 13 tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda kutembelea mbuga yetu ya Arusha Park.
Gladness Koero, SQF, Arusha.